Shalom, shalom watu wa Mungu. Tunawasalimu wapendwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Salamu zetu ziwafikie mahali mlipo. Amen. Tunakwenda kuzungumza kwa siku ya leo neno ambalo litatufunza namna ya kuto kuingiza washirikina kwa maisha yetu na kuto kufanya yale ambayo yampendezi Mungu kupitia njia ya unyoaji wa nywele vichwani au katika hali ya kutokukaribisha wamajisie au washirikina katika nyumba zetu au katika maisha yetu. Hili ndilo neno tunakwenda kugusia kwa siku ya leo na kuweza kueleweshana taratibu kwa mwongozo wa Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda mara moja kusoma neno ambalo linatuonyesha jinsi tunapaswa kuenenda kwa kumpendeza Mungu na kulitii neno lake pasipo kuridhisha tamaa za miili yetu, maana ni danganyifu. Tamaa za miili ni danganyifu, lakini neno la Mungu ndiyo ukweli na ndiyo taa ya kutuangazia maishani mwetu. Tutasoma katika neno la Mambo ya Walawi sura yake 19, tutaanzia kwa mstari wa 27 hadi 32. Tunasoma neno linasema, 27 inasema, msinyowe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama milini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Usimnajisi binti yako ili kumfanya awe kahaba, isiwe hiyo nchi kuandama ukahaba na nchi kujawa na uovu mkuu. 30. Zishikeni sabato zangu, mpaheshimu patakatifu pangu. Mimi ndimi Bwana. Msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwafuate, msiwatafute, ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Amen. 32. Mwondokeeni mtu mwenye mvi, heshimuni uso wa mtu mzee, nawe mche Mungu, mche Mungu wako. Mimi ndimi Bwana. Amen, amen. Neno la Mungu limetuambia vizuri sana na kutuonyesha namna twaweza kuenenda katika ulimwengu huu ambamo muna tafsiri nyingi za Biblia ambazo ni tafsiri zinatokana, wamoja wanatumia hisia zao, wengine wanatumia nia zao, wanatafsiri neno la Mungu kwa nia zao, wengine wanatafsiri neno la Mungu kufuatana na chembe chembe za tamaa ya miili yao, wengine wanatafsiri Biblia kimasomo kana kwamba Mungu anasomewa. Roho wa Mungu ndiye anayeleta akili. Akili hazimleti Roho wa Mungu, bali Roho wa Mungu ndiye anayeleta na kutupatia na kuzitoa akili. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno la Mungu limetufunza na kutuambia ya kwamba ati tusinyowe denge pembe za vichwani. Wanyoleshaji ambao wananyoa. Hakuna maisha ambayo tunayoyaishi hapa ulimwengu ambayo hayapatikani kwenye neno la Mungu. Ndio maana neno la Mungu ni shamba kubwa sana. Maisha yote ambayo tunayoyaishi yako katika neno la Mungu. Chochote tunachokiishi, tunachokiona kiko ndani ya neno la Mungu. Hakuna ambayo ni maisha tunayoweza kuyaona yamejitokeza kwa ulimwengu ambayo yako kinyume, ambayo hayapatikani katika Biblia. Yote, waovu, wema, waongo, wadanganyaji, wanaotumia tamaa za mwili, wanaotumia nia za miili yao, wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, wote wanapatikana katika neno la Mungu. Waongo na wakweli wamo katika, yani kila hali yote ambayo mwanadamu anaishi kwa ulimwengu, Bwana alikutana na itayarisha na kuiandaa kwenye Biblia takatifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ati kwamba haya maisha ambayo tunayoyaishi, Bwana alikutana na yaandaa na akaweka tahadhari kwenye neno lake. Alafu tahadhari ambayo Bwana anatupatia na kutuambia kwa siku ya leo kwamba tusinyowe, msinyowe denge za vichwani.
Wala msiharibu pembe za ndevu. Wakwafiri wala wale wenyewe wanatumika kwenye mababa shop haya ya kunyoa, wa vinyozi kwa Kiswahili kizuri. Wa vinyozi wanajua staili ambazo wananyoa. Sasa Biblia ilikutana najua kwamba kutakuja nyolesho ambazo haziko sambamba na mapenzi ya Mungu. Ndio maana Bwana akakutana na tutahadharisha sisi ambaye tulio wa Mungu tusienende kama watu wa ulimwengu waendavyo. Inapaswa kuwa utofauti wa ulimwengu na wana wa Mungu. Ingawa sote tunakaa kwa ulimwengu huu, lakini pawe utofauti. Neno limetuambia kwamba msinyowe denge pembe za kichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Kwa kunyolesha kuna unyoleshaji ambao wewe mwana wa Mungu haupaswi wewe kuunyolesha. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna kunyolesha ndevu au kichwani ambako wewe mwana wa Mungu huruhusiwi kunyolesha minyolesho hiyo. Kuna mitindo mingi, lakini katika mitindo hiyo Biblia inatuonya kwamba kuna mitindo ambayo wewe mwana wa Mungu haustahili kunyolesha mtindo huo. Kuna mitindo ya kunyolesha ndevu, ati wewe mwana wa Mungu hupaswi kuenenda katika mitindo hiyo ya unyoleshaji wa ndevu, yani kunyoa kwa pembe. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu nakutana wanachonga hivi, wanachonga hivi, sijui kama ni soso ya lupango, kama ni nini, sijui ni nini. Alafu neno la Mungu linatukataza kwamba tusinyoleshe unyoaji wa namna hiyo. Tena Biblia inatuambia baada ya kutuonya na kutukanya kwamba tusinyoleshe denge au pembe za kichwani au pembe za ndevu. Alafu neno linatuonya ati utakapomaliza hilo, ukimalizana na swala hilo, tena uende sasa kwa hatua nyingine ya pili ambayo Biblia inatukataza. Maana unaweza kuacha dhambi hii ukatenda hii, lakini Biblia inataka tuenende sambamba na neno la Mungu. Ndiyo maana Biblia inasema usitimize amri 10 za Mungu. Ukitimiza 9 au 8, usipotimiza 10 zote huendi fasi. Bwana Yesu atuhurumie na Bwana atusaidie sana, tutie nguvu wapendwa. Maana katika ulimwengu tunagombezwa na vitu vingi sana kupitia huu mwili. Mwili unataka kila staili tuienende ndani, kila kinachovuma na kukuja tukienende ndani tukifanya. Lakini aliye wa Mungu anakuwa na limite katika yale yote anayoyafanya. Wa ulimwengu wakiendea kulia, wewe mwana wa Mungu endea kushoto. Wa ulimwengu wakigeuka waendea kushoto, wewe uliye wa Mungu, mwana wa Mungu, endea kulia, endea kuume. Bwana Yesu atusaidie sana. Ati neno linaendelea kutuambia msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama milini mwenu. Ndivyo Bwana anavyosema. Mimi ndimi Bwana. Ndivyo neno linasema. Bwana anakataa tusinyoleshe denge pembe za vichwani, wala tusiharibu pembe za ndevu, na tusichanje chale yoyote katika nyama ya ngozi yetu, katika nyama ya mwili wetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza kugonjwa gonjwa fulani, lakini wakakwambia kupona yako ni mpaka uchanjishe chale. Sasa hapa unakuwa uko kinyume cha mapenzi ya Mungu. Maana kuna wengine wataalamu wanakuambia Mungu ndiye aliumba miti, ndiyo tunakubali. Mungu kaumba miti, lakini kajua kwamba kuna vitu ambavyo atatukataza sisi tulio wana wake. Alafu unakutana neno linatuambia ya kwamba tusifanyeje? Bwana alijua tutaota nywele. Bwana alijua tutakuwa wenyewe watakuwa na mandevu, wanaume watahitaji kunyolesha ili usiwe uchafu, kwa sababu neno la Mungu linatufunza na kutuambia kwamba mume akipatikana na nywele nyingi ni aibu kwake, inamubidi anyoleshe. Sasa kunyolesha kwake kuna mitindo ambayo inaruhusiwa na neno la Mungu na isiyoruhusiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Tuko kwenye exam kubwa, exameni kubwa ya kuishi kwa huu ulimwengu ili uenende katika mapenzi ya Mungu. Yaani ni mtihani mzito na mkubwa, lakini pamoja na Roho Mtakatifu tunayaweza yote. Maana neno linasema nayaweza mambo yote katika Yesu anitiaye nguvu ya kuyaweza haya yote ambayo yamewashinda wengine. Wewe unayeongozwa na Mungu, sisi tunaoongozwa na Yesu na Mungu tutayaweza yote na tunayaweza yote, sio kwa nguvu zetu, sio kwa akili zetu, sio kwa ujanja wetu, bali ni kwa nguvu ya anayetuwezesha ambaye ni Yesu Kristo. Neno linatuambia likisema ya kwamba tusichanje chale yoyote kwa miili ya yetu. Sasa kuna makacha zingine au asilia wala mila ambazo zinakuambia Mnafisha kuna hatari ya kifo. Sasa inabidi kacha inasema kwamba asilia yao inawaambia kwamba wakifisha mpaka wachanjishe chale kwa sababu ya wafu. Wengine wanaambiwa na madhehebu kwamba wanafanya sala ya kuwaombea wafu. Unasikia hayo yote yako kwenye madini, yako kwenye makacha, yako kwenye asili, yako katika maisha tunayoyaishi. Ukikimbia kinyume cha Mungu utanaswa. Hata unaweza kukimbilia mahala wapi, isipokuwa tu umekimbilia ndani ya Yesu Kristo, hauwezi kushinda hayo majaribio yote, maana yako katika ulimwengu huu. Lakini walio ndani ya Yesu ambao wamefichwa chini ya mwamba wa Yesu Kristo, hawa ndio wanashinda haya, maana huyu Yesu ndiye anatuwezesha kuyashinda hayo na kuenda juu ya hayo yote. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno limetuambia likisema ya kwamba tusichanjishe chale aseme kwa ajili ya wafu, kwa ajili ya kuwakumbuka marehemu, maana neno la Mungu linasema baada ya kufa, baada ya kifo hakuna wokovu tena, hakuna msamaha tena. Hata kama unaweza kufundishwa kwamba wenzenu waliokufa muwafanyie huruma, kwamba mwende muwaombea, walazwe mahali pema poponi, wafanyike, hamumkonvekre Mungu wala hamuwezi kumshawishi Mungu asiyeshawishika na maneno ya wanadamu. Maana Mungu anatembelea neno lake. Amesema kwamba Mungu mwenyewe ya kwamba uliheshimu neno lake na kulitukuza neno lake zaidi ya jina lake. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno linatuambia ya kwamba tusiwaombee wafu jamani. Tusifanye eti vikao vya kukumbuka waliokufa. Tusifanye eti tuchanje chale juu ya waliokufa. Havina maana, havifai, havina faida yoyote, bali vinatuleta kuonekana katika dhambi. Sasa ambayo ni maneno Mungu amesema mwenyewe na kutamka. Haya ndiyo shetani naye anapoyageuza na kuyaleta madhehebuni na kuyaingiza kwenye mamila na kuyaingiza kwenye watu na kuwaaminisha watu. Lakini neno la Mungu linabaki pale pale. Ulibadili, ulifanyie nini, ushawishi watu, lakini liko pale pale imara. Hapa ndipo tunajua kwamba wanaofanya sala za wafu wako kinyume na mapenzi ya Mungu, wako kinyume na neno la Mungu. Maana Mungu anasema ya kwamba baada ya kufa hakuna wokovu, hakuna msamaha. Maana Mungu sio wa wafu, bali Mungu ni wa walio hai. Amina, amina. Sasa usiporekebisha na kutengeneza maisha yako ungaliki hai, usije ukasema kwamba nitakapokufa ndipo watamwagia maji ya baraka, ndipo watamwagia nini sijui mafuta ya baraka, sijui watafukia kama ni umande gani, kama watafukia manukato gani, perfume gani, kama watafukia uvumba, kama watafukia udi, kama watafukia marihamu gani, eti kwamba ndo yatakusaidia umuone Mungu uweze kuokoa. Baada ya kukufa hakuna tena msamaha. Ndio maana wakati kama ungaliki hai, ya kubidi uyatengeneze mambo ya nyumba yako, uyatengeneze mambo ya roho yako, mambo yako uyatengeneze, uyasahihishe ungaliki hai. Msiandike alama milini mwenu, ndimi Bwana. Bwana ndiye asemaye hivyo kwamba tusiandike matatu. Wenye kuwa na matatuaje, wenye kufanya hizi tatu, Bwana anasema usilogwe wewe mwana wa Mungu kufanya tatu kwa mwili wako. Wengine wanajidanganya eti wafanye katatu kama ni tatu ya Holy Spirit, wengine wanafanya tatu ya love, ya upendo. Sasa upendo unapatikana kwa mwili mpaka uchore kwenye mwili au yanamaanisha kwa roho? Upendo hautaongea mpaka umechora kwa mwili wako. Ndio maana tuliwahi kuzungumza kwamba Sabato sio kwamba tuionyeshe kimwili, hapana, ni kiroho. Mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Sasa usikamate kama ile siku ya saba ndiyo sasa unaifanya kama kamungu kakuabudu. Hapana. Usifanye kama Sunday, kwa sababu tumepatana sote kwamba tuweze kufanya tukusanyike kwa siku ya Sunday au siku ya Mungu ya Jumapili, kwamba ndo sasa tunanukuu kwamba bila hii Sunday hakuna siku nyingine ambayo Mungu anaweza kuigeuza akatuambia message wala akatuambia tufanye hivi. Hapo ndipo sasa watu wamoja wanapotelea, ati wana wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hapo napita naona kwamba watu wako wanaangamia kwa ajili ya kukosa akili ya kutoka kwa Mungu, kwa Roho Mtakatifu. Wanakosa hekima, wanakosa maarifa ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini wanapokea mafundisho walioyapewa na wanadamu na wanazingatia. Roho wa Mungu akitaka kuwakosoa wanakataa. Sasa Mungu ambaye hashikilii mtu sana kwa nguvu anakuacha upotee hivyo hivyo. Ndipo utasikia watu wanasema, Bwana uwe na huruma. Kwa nini sasa unaweza kuachilia watu wapotee waangamie, na wewe unaweza wa kuweza kuwarekebisha na Mungu hakuweza kuforce mtu. Alikuwa tuambia kwamba ameweka njia mbili za mbele za mwanadamu, mauti wala Uzima, chagua. Sasa ukichagua vibaya anakuacha, maana amekupatia akili timamu za kujua kweli huu ni ukweli, huu ni uongo. Lakini ukielekea kwenye uongo, hata kuforce hawezi kuganganiza, na alishaka kupatia choice. Uamuzi ni wako. Bwana Yesu akusaidie sana. Ukiangalia sasa watu wanapoangalia kwamba ninataka kuongozwa na Roho wa Mungu, maana Yesu alisema sitawaacha nyinyi wenyewe kama yatima, nitawatumia kiongozi ambaye ni Roho Mtakatifu atakayewaongoza kujua uongo na kujua ukweli, mtembelee ukweli na kuacha uongo ambao umefundishwa na watu. Sasa usipomkaribisha Roho wa Mungu utaenda hovyo. Usipomruhusu Roho wa Mungu akuongoze utaenda hovyo, maana neno la Mungu linapiga huku na huku, linakata ngambo zote. Ukisoma neno moja tu ukasema basi naishia hapa, utalitafsiri vibaya, utaenenda vibaya, maana unaweza kuangukia ndani ya neno la Mungu. Unajishikisha neno la Mungu na unaanguka, na kuko wengine wanasimama, wanasimamishwa na hili neno la Mungu. Kwa muongozo wa Roho Mtakatifu utasimama imara vizuri, lakini kwa akili zako. Ndio maana neno la Mungu linatuambia kwamba ati kwamba taifa bila shauri hilo huanguka. Neno la Mungu linaongeza kusema tena ya kwamba, linasema ya kwamba Mungu kazibadili akili za wanadamu, za wenye akili duniani, ili kwamba pasipatikane mtu yeyote atakayekuja kujiinua na kujikuza kwamba ameyafanya na kuyaweza hayo kwa sababu ya akili zake. Unaona neno la Mungu jinsi linavyoongea, lilishakwambia utumie akili zako vizuri na ujue linalokupasa kufanya. Tena linakuambia kwamba Mungu kafanya yaliyo makubwa na yaliyo juu zaidi, akawaficha hawa wenye akili za dunia, ili kwamba akawafunulia walio wachanga. Bwana Yesu atusaidie sana. Ili wenye akili zao na ujuzi wa ulimwengu wasije wakajitapa na kusema haingekuwa wao, haingekuwa akili zao, wasingelifanya. Akawafunulia walio watoto wachanga mambo ambayo ni siri ya mbingu, akawafunulia, akatufunulia, ili mradi tu wasije wakajitapa kwa sababu ya akili zetu, ndiyo maana tumefanya hivi, ndiyo maana tumejua hivi. Unasikia tena hapo sasa, kumbe Mungu alitupatia akili timamu. Lakini sasa usizitumai akili zako sana. Usipite unasema kwamba namupa Mungu limite kwa sababu amenipa akili, basi umwekee Mungu limite kwamba utatumia akili zako katika mambo yote ili kwamba uweze kufaulu. Hapana. Ingelikuwa hivyo, Yesu hangetuma msaidizi ambaye ni kiongozi, Roho Mtakatifu. Alimtuma ili kwamba atusahihishe, atusaidie. Maana kuna akili nyingine tunaweza kutumia mkawa ndani ujanja. Kwa sababu neno la Mungu linazungumza ati walipokea mafundisho waliofundishwa na kuagizwa na watu na wanadamu. Sasa hapo unapita unaona kwamba kumbe kuna maagizo na mafundisho yanaweza kufundishwa kutoka katika fahamu za wanadamu wenyewe bila Roho wa Mungu, hayo yatakupeleka vibaya. Bwana tusaidie sana. Tuko kwenye neno ambalo linatuambia kwa ajili ya kufanyaje, ya kusimama na kuweza kutenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Ukijua kama neno la Mungu linasema wawili watatu wakikusanyika kwa ajili ya jina langu, mimi Mungu niko pamoja nao. Unasikia hapo kuna siku ambayo Mungu ameleta, amesema hapo neno la Mungu, ukienenda na santima wala na tamaa za mwili unaweza kujiconfuse wewe mwenyewe, unaweza kuanguka wewe mwenyewe, na neno la Mungu linabaki pale pale, kwa sababu haukuhitaji Roho Mtakatifu akuongoze. Utajidunda huko, unakutana linasimama imara. Kuko wengi ambao walianguka katika neno hili la Mungu, wakasema, wakatafsiri kwa akili zao, wakasema kwamba okay, kuna mahali neno la Mungu linasema kwamba mu Biblia ya Kifaransa kwamba mtoto wako akikawia kuolewa, binti yako akikawia kuolewa umuoe. Basi Wabranham wakapita wanaendea humo. Kuko kikundi, maana wamejigabua kwa vikundi vingapi? Kuna kikundi kimoja cha Wabranham walipita wanajigawa, wakasema oh, kumbe unaweza kumuoa binti yako, umuoweshe. Sasa Bible ya Francais inasema kwamba umuowe. Sasa wao wakatafsiri vibaya kwamba umuowe kuliko kusema kwamba jinsi nasema inatafsiri kwamba umuoweshe. Ndio maana sasa zile maneno, kuna neno naweza kusoma pamoja na tamaa za mwili wako na kuchanganyikiwa na shetani. Unapita unaendea mule mule, unasema ndio jinsi neno linasema, lakini halijasema hivyo. Wewe ndio ulitafsiri vibaya. Sasa ukiambia Roho wa Mungu akutafsirie na kuelewesha, atakuelewesha. Usipomwambia kueleweshe, basi unaanguka hivyo hivyo na Mungu anakuacha. Kwa sababu gani? Hukutaka kumuinvite mu maneno yako.
Haukutaka kumwalika mu vitu vyako, ulitumainia akili zako kaona kwamba uko sawa, hakuna, hauhitaji msaada wa Roho wa Mungu, hauhitaji kwamba uweze kusaidiwa kwa interpretation ya Biblia. Na Mungu anakuacha kwa sababu gani? Bwana amesema kwamba msipoamini mbingu za Baba zitajaa. Alafu watu wengine wanajidanganya wakisema kwamba Mungu hawezi acha wao wote wapotee. Kwa nini? Ati hawezi kuacha hao wote wadanganyike wapotee. Nuhu sasa, wakati wa Nuhu watu wangapi waliokoka? Si watu 8. Watu 8 ndio waliokoka wakati wa Nuhu. Sasa haimubabaishi Mungu eti kwamba wewe upinge usipinge, kwamba Mungu atababaika, atahangaika sana, kwa mbingu zake zitajaa. Uamini ni faida yako, usiamini Mungu basi hiyo ni hasara kwako wewe mwenyewe. Ikiwa kama watu 8 tu ndio waliokoka kwa wakati wa Nuhu, wengine wote wakaangamia kwa gharika. Sasa unaona hapo unabisha nini ndugu mpendwa wangu? Unabishia nini sasa pale? Kwamba Mungu hawezi acha hawa wote wadanganyike? Na kuambia na kuhakikishia hawa Wabranhamiste wakati walikuja na huo moto kwamba neno limeshasema kwamba umuoe binti yako. Wengine walianza kuoa mabinti zao. Sasa wanasahau neno ambalo linasema katika Biblia ya kwamba alaaniwe anayelala na mke wa baba yake, anayelala na mwana wa mama yake, anayelala na ndugu wa, yani na ndugu wa umbo lake. Yani hilo wanalinyamazia, wanalisahau. Sasa kwa sababu gani? Wameongozwa na tamaa za mili yao. Wanalitoa kwa Bible kufuatana na tamaa za mili yao, wanaangukia humo humo. Na Mungu akawaacha, anawaacha kwa sababu Mungu huwa hafosi mtu. Lakini akipenda kukuokoa by fire by force anaweza. Lakini sio kawaida sana ya Mungu hiyo, hapana. Akitaka, kama vile alivyomuokoa Paulo, alimuokoa. Yona alikimbia, lakini Bwana alimsaidia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna wengine ambao kwa wakati huo walikuwa wakaidi. Sauli akaokolewa. Je, alikuwa ni yeye mwenyewe? Walikuwa wengi. Alikuwa na kundi. Kwa sababu gani Mungu hakuokoa lile kundi lote ambalo Sauli alikuwa anaongoza kwa kuua Wakristo? Lakini akamuokoa tu Sauli yeye mwenyewe. Ndio maana bahati ya mwenzako sio yako. Huyu anaweza kufanya hivi, Bwana akamchomoa. Ndio maana uko naona Bwana kuna wakati yuko naokoa watu, anawatoa kwenye madhehebu fulani, anawaingiza kwenye dhehebu zingine, anawaokoa, anawatoa, anawaambia kaa hapa, ufundishwe hapa, kama vile alivyomwambia Paulo kwamba uende ujifunze kwa Anania. Akaikaa naye kwa miaka kadhaa akifundishwa. Sasa tunaona hapo kama kuko wenyewe wako sahihi na wenyewe hawako sahihi. Paulo naye alikuwa anajua kama iko sahihi katika kuwaua Wakristo, katika kwenda kule iko nafanya madega, akajua iko sahihi. Lakini Anania, wakina Anania na wengine walikuwepo, walikuwa wanapingwa na ndio walikuwa wanauawa. Lakini Bwana akamwambia toka huko kwa hiyo imani ambayo umeiamini, njoo huku, ambayo ni imani ya akina Anania wanayoiamini ni ya ukweli. Tunaona sasa Bwana akamuongoza na kumuelekeza, ndipo akakaa katika miguu ya yule baba, katika pamoja na yule baba, ndipo akafundishwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukikaa mbele za miguu ya Roho Mtakatifu, ndani ya Roho Mtakatifu atakufundisha. Ukiwa mbishi atakukwepa, atakuacha. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ikiwa kama wawili watatu wakikusanyika kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya jina la Mungu, na Mungu atakuwa pamoja na wao. Sasa unaona hapo nabisha kwamba tusipoomba Sunday basi Mungu hayuko pamoja nasi. Tusipoomba Saturday basi Mungu hayuko pamoja nasi. Hiyo ni mapatano tu. Ni mapatano tunaweza kupatana jamani, tukusanyike kwa ajili ya siku ya kumwabudu Mungu. Tukusanyike kama ni siku ya tatu, kama ni ya sita, kama ni ya Sunday, kama ni ya nne, kama hakuna kigezo ambacho kinasema kwamba tunajua kwamba neno linasema kwamba uikumbuke siku ya Sabato ufanyeje? Ujitakase, uitakase. Sasa sio kwamba uitakase ile siku. Ndio maana sasa wenzetu nao wanapita wanainterprete katika hali ya mwili. Wanasema kwamba wafanyeje? Waanze kuchanja chale kwa mwili, waandike tatu kwamba nimepokea Roho Mtakatifu. Kusikia kama nipokee Roho Mtakatifu nianze kuandika kwenye mwili. Unakutana anachora Holy Spirit, anachora Saint Esprit hapa, anachora kandege kuhua, kale kahua ambako ni kanjiwa, kwamba basi ameshajazwa na Roho Mtakatifu. Never ever. Hizo tu ni hisia za mwili, kwamba tunakusanyika siku ya Mungu, siku hapana, ni malezi. Kila mtu ana malezi yake. Kuna malezi ambayo utakutana mtu analea familia yake hivi na mwingine hivi, lakini unaona hii familia inalea vizuri. Ndivyo yalivyo kwenye maisha ya madhehebu. Angalia sasa, ukitazama vizuri sana, kuna watu ambao Wanashiriki siku ya tatu, wengine wanashiriki kwa siku ya nne. Je, wale hawatamuona Mungu? Utajaza na wewe sasa, jibu unalo. Maana katika kitabu cha Mathayo sura 18 mstari wa 20 inasema wazi kwamba wawili au watatu watakapokusanyika, wakikusanyika kwa ajili ya jina langu, na mimi nitakuwa niko pamoja nao. Bwana Yesu tusaidie sana. Bwana tutie nguvu. Bwana tupatie kutafsiriwa na Roho Mtakatifu, maana neno la Mungu ni pumzi ya Mungu. Bila Roho Mtakatifu unaweza kuinterprete Biblia vibaya na ukaenenda vibaya kinyume na neno la Mungu, na ukazingatia kama vile Paulo naye alikuwa anazingatia kama iko mukweli, iko mukweli, iko napigania Mungu, iko napigania Mungu, iko naua Wakristo kwa kumpigania Mungu, iko nafanya vita vizuri kwa ajili ya Mungu. Kumbe iko nampiga Mungu mwenyewe, kumbe iko kinyume na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndivyo madhehebu yalivyo, na ndivyo watu walivyo, wanazingatia kwamba bila hiki wenyewe waendi hivi hawatafanyikiwa, hawatamuona Mungu. Unajidanganya mwenyewe kwa sababu Biblia haiwezi kujikontradire. Biblia iko wazi, inasema hivi, inasema tena hivi. Tutakuja kupasoma. Alafu tumesema hapa neno la Mungu linasema ya kwamba hawa watu ambao wanaochanja chale wako kinyume na mapenzi ya Mungu, eti wanawakumbuka wafu kwa ajili ya wafu. Ati huyu mwenyewe anafanya tattoo ya love, anachora kale karoho umwili wake, eti ndio anaonyesha.